Naam, hujambo mpenzi mtazamaji popote ulipo, natumai Jumamosi yako iko njema kama yangu ilivyo. Karibu kwenye taarifa za KTN leo Jumamosi. Mimi ni Isha Chidzuga. Bila shaka basi wanahabari wenzangu wamejiandaa kweli kweli kuhakikisha kwamba siku hii ya leo unapokea taarifa zetu tendeti kwa njia mwafaka kabisa. Lakini vile vile kabla sijakwenda mbali sana, miongoni mwa taarifa ambazo tumekuandalia hii leo studioni, tutakuonyesha moja kwa moja jinsi ya kufanya zoezi la yoga hapo, kama unavyoona damrembo hapo akijinyoosha nyoosha hapa na pale. Hayo yote ni baadaye ambapo tutaangazia umuhimu wa yoga. Yoga ni nini haswa kwa sisi wanawake na wanaume ambao mara kwa mara tunaugua maradhi ya migongo au pengine kutaka kupunguza uzito wa mwili. Hayo yote ni baadaye, lakini kwanza mtazamaji, basi ni taarifa zetu kuu ambazo tunakuandalia kwa sasa. Si habari ambazo wengi wangetaka kuzipokea. Kwa mara nyingine tena, rais wa zamani wa Afrika Kusini Nelson Mandela amelazwa tena hospitalini na hali yake inasemekana ni mbaya. Mandela alikimbizwa hospitalini leo asubuhi mjini Pretoria akiwa na maambukizi mapafuni.
Nirudi nyumbani nikamaliza siku 2 na tumbo inafura, naanza kuuma huku side. Sasa vile iliuma na usiku wa manane ni usaha inaanza kutoka.
Hebu fikiria, umejifungua salama salimini. Siku kadhaa baadaye unajisikia taabani. Inabainika kwamba madaktari walisahau pamba tumboni mwako. Ndio kisa cha msichana mmoja huko Bungoma. Vibao vyake huwa si tu vya kutumbuiza, bali huulizwa maswali mengi na kufumbua Wakenya macho. Tuko naye Juliani akizungumzia msukumo unaomwezesha kuimba na kutunga vibao hivyo.
Maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuuza sura, wataki kuuza sera. Undu.
Wewe na mimi tukihitaji kupiga simu ni kushika tu na kubofya. Lakini waulize wenyeji wa Merille huko Marsabit, wakitaka kutumia simu zao za rununu, kwanza unafunga safari kukwea mlima. Kutafuta nini? Na barabara kabisa ni miongoni tu mwa taarifa ambazo tunakuandalia hii leo kwenye taarifa zetu za KTN leo Jumamosi. Katika makala yetu maalum ya kila siku ya Jumamosi hii leo, watu wengi ulimwenguni hukumbwa na matatizo ya kimwili ambayo mara nyingi husababisha madhara iwapo suluhu ya haraka haitopatikana. Baadhi ya matatizo hayo ni kama vile kunenepa kupita kiasi, mafadhaiko. Hata hivyo, utawakuta wengi wakijitosa katika mazoezi kadha wa kadha kama njia mojawapo ya kukabiliana na tatizo hili linalowakumba. Zoezi la yoga ni mojawapo ya mazoezi hayo, na japo halijulikana sana hapa nchini, limetajwa kuwa bora zaidi. Hii hapa taarifa yake Kanze Menza kuhusu zoezi hilo.
Inhale. Exhale. Try to bend. You know the beauty about warriors? Three, inhale, downward facing.
Je, unazifahamu chambi hizi?
Exhale. Yes.
Ni mtindo unaotumika katika zoezi la yoga, zoezi lililo na asili ya Kihindi na linaaminika kuleta utulivu wa akili, mwili na hata hisia.
Sam, where are you?
Katika kituo hiki eneo la South C jijini Nairobi, waume kwa wake wamejitokeza kushiriki.
Don't compete. Be your true self.
William Wamugaya ni mkufunzi wa zoezi la Power Yoga, zoezi ambalo amelifanya kwa miaka 5 sasa.
Keep opening your elbow outward. Inhale. Yoga ni kubwa sana kwa jina moja, lakini power yoga labda ningezungumzia. Ni aina ya mazoezi ambayo yanatokea Asia katika jina lenyewe yoga, lakini ikatengenezwa hadi kufikia yoga ya sasa, power yoga, ikawa kama ni yoga ambayo ni gymnastic sana.
Ni zoezi ambalo japo limeshuhudiwa kwa muda bado ni geni.
Chest facing forward, back bend in, reach one to two foot, then go on your knees.
Wengi hawana ufahamu wa kina kuhusu zoezi hili.
Go on your knees. Watu wanachanganya neno yoga na inawachanganya sana, lakini hii power yoga ni very modern sana, very gymnastic, na mtu yoyote kwa umri wowote kuanzia miaka michache, miaka miwili mpaka miaka 100 kama umebarikiwa, unaweza kufanya yoga na bado ukawa kijana.
Anasema wateja wake wengi ni wanawake, lengo kuu likiwa ni kupata sura mpya ya maisha yao, kwani mazoezi waliotumia hapo awali hayakuwaridhisha.
Niliingia yoga kwa sababu nilikuwa mzito sana, nikaona nipunguze uzito. Pia nilikuwa na shida ya mgongo, ilikuja kuepuka baada ya kufanya yoga.
Hata hivyo, japo kwa idadi ndogo, wateja wa kiume pia hujitokeza. Gad Opio ana miaka 3 tangu ajiunge na zoezi hili na mara nyingine hujifanyia mwenyewe nyumbani.
I discovered that I wanted to be a master of my soul, body and mind. And I realized that the only exercise you have those three things combined is in yoga.
Lakini je, umuhimu wa zoezi hili ni nini?
Ukianzia katika hali ya akili, mentally, emotionally na physically pia. Mentally tunazungumzia magonjwa yote ya akili na misongo ya mawazo kama stress hizo. Pia tunazungumzia mambo ya stroke na magonjwa yote ya akili. Emotionally tunazungumzia magonjwa kama fear, mambo ya kuwa na hasira sana, mambo ya kushindwa kujielewa kihisia zaidi. Physically ni kuweza kukuchonga mwili wako, kukutengeneza vizuri, kuwa flexible, kuwa na stamina, na balancing na kuweza kubeba weight ya mwili wako, kukata weight yako yote.
Je, kuna madhara iwapo mtu ataacha mazoezi ya yoga?
Madhara yanayojitokeza ni ya ujumla. Akili inarudi kama ilivyokuwa mara ya kwanza, emotionally zinarudi kama ilivyokuwa mara ya kwanza. Unakuta mtu mwenye hasira tena, mtu mwenye kulipuka ghafla, mwili unafinyaa, unazidi kushikana zaidi, na kama ulikuwa na magonjwa ya mwili yalikuwa yamejificha na yakatolewa na yoga, ukiacha yale magonjwa hurudi kwa haraka.
Kulingana na William, Power Yoga ni zoezi ambalo halina mwisho, kwani japo kwa wanafunzi wengi huwa ni changamoto, matokeo huwa ya kupendeza na kuacha wengi wakitabasamu.
Naam, shukran sana Kamche Menza kwa taarifa hiyo kuhusu Power Yoga. Basi mpenzi mtazamaji, studioni niko naye mkufunzi wa zoezi hilo la yoga William, karibu katika studio zetu.
Asante sana Mwanaisha.
Naam, moja kwa moja kwanza, Wakenya wengi wanafikiria ama baadhi ya Wakenya wanafikiri kwamba ili zoezi hili la yoga linahusishwa na mambo ya mashetani mashetani. Je, kwanza yoga ni nini na ni kweli dhana hiyo ina msimamo wowote?
Kwanza naomba nichukue nafasi hii kushukuru sana KTN kwa kunipatia hii nafasi na kunifanya niweze kuwa hapa kueleza Wakenya na watazamaji wote kwa jumla maana halisi ya yoga.
Naam. Naam.
Yoga maana yake halisi ni neno kwanza, yoga maana yake ni unit, union ya body, mind and your soul. Na unapokuja maana ya pili ya yoga ni kuwa practical zaidi. Yoga inatumika kama aina ya mazoezi kwa ajili ya kutengeneza mwili, akili na hisia zako, emotions, ili kuweza kuwa mtu mwenye afya nzuri na mwenye kustawi katika maisha.
Kwa hivyo ile dhana ya kwamba inahusika na mambo ya kimaajabu maajabu, mashetani mashetani hivi, ina ukweli wowote?
Inahusika hivyo kwa sababu imetoka Asia kwanza yoga.
Naam. Aha.
Watu wakisikia yoga wanajua kwanza ni India na Wahindu, na ni kweli, lakini haihusikani na mashetani.
Naam.
Ukiangalia historia ya yoga kidogo tu, ilipoanza ilianza yoga kwa kutumika kama njia ya mdomo kusaidia wanafunzi waweze kuwa na kuachieve kitu inaitwa enlightenment na liberations.
Naam.
Liberation terms kwamba watu wamesukumwa sana na maisha, wamepata tabu nyingi, wanatakiwa kuokolewa kutoka kwenye hizo shida.
Naam.
Sehemu ya pili ya yoga kubadilika ikaja ikafikia pale ambapo watu walianza kuingiza kwenye jamii kwamba yoga sasa itoke huko porini amini ilipokuwa na walimu wamejificha na ilikuwa inatumika kwa ajili ya mtu mmoja mmoja, mwanafunzi na mwalimu peke yake.
Naam. Naam.
Watu wakaona hapana, irudishwe kuja kwenye jamii iweze kusaidia jamii kiujumla.
Hapa nchini Kenya, Wakenya wengi kwa sasa kama alivyoona katika video hiyo wanajihusisha katika zoezi hili la yoga. Mbali na kwamba wengi wanafikiri ni zoezi la Wahindi, siku hizi kuna Waafrika wengi pia wanajihusisha na zoezi hili. Je, lina umuhimu wowote kwa sisi haswa Waafrika kujihusisha na zoezi la yoga?
Sana sana. Tuangalie Aina ya mwisho ya yoga ilipokuja kufika, modern yoga, ilipotoka kwenye dini kuingia kwenye industry ya mavazi na advertisement, ikaja ikafikia modern yoga ambayo iliwekwa zaidi kwa ajili ya kutibu maradhi mbalimbali ya mwili kama katika hali ya akili, misongo ya mawazo, mambo ya stroke, mambo ya kuwa na kichwa kinauma sana na kuwa confused zaidi.
Naam. Naam. Kwa mfano mimi niko na msukumo katika mawazo, stress kwa lugha ya Kimombo.
Ndio. Ndio.
Je, yoga hii ni aina gani ya yoga inastahili kufanya ndio nipunguze mawazo akilini mwangu?
Yoga utafanya za aina tofauti, lakini power yoga hasa ndio Waafrika wanaweza kufanya ili pia kuwasaidia katika magonjwa yao ya mwili na magonjwa yao pia ya emotions.
Naam. Naam.
So ningeshauri kama ungetaka kufanya yoga, utafute power yoga.
Naam. Asa power yoga ni nini? Unajua wengi wanachanganyikiwa, ni katika kupumua, katika kukaa ama ni mazoezi, kufanyaje?
Vizuri.
Naam.
Power yoga kama jina lenyewe linavyosema, power yoga ni kwa ajili ya nguvu, nguvu ya akili, nguvu ya mwili na nguvu ya hisia, emotions.
Naam.
So unapoweza kufanya power yoga hauhitaji zaidi kujiuliza kama unachanganya dini au unachanganya miungu.
Naam.
Unachotakiwa kufanya ni kuchukua mati yako, kuenda peke yako, tafute space, uwe na breathing yako, oxygen inapatikana sehemu yote, na ukafanya hiyo power yoga yako na ukapata hiyo nguvu.
Naam.
Si power ambayo unaitoa sehemu, ni power ambayo inatoka ndani ya mwili wako.
Kupumua kwa mfano, napumua tu kawaida ama kuna njia fulani ambayo natakana nivute hewa?
Vizuri. Kupumua ni science.
Aha.
Na power yoga tunatumia kupumua kama science iliyokamilika.
Naam.
Na ili kuondoa misongo ya mawazo kama ulivyosema, lazima hiyo science uiweke hapo na uweze kuitumia vizuri, na hiyo misongo ya mawazo within days, within hours, within minutes imepotea
Naam. Naam. Sasa kwa mfano, na kama utaniruhusu mpenzi mtazamaji, tunalijadili swala la yoga hapa studioni, ambapo tunaangazia yoga ni nini na umuhimu wake, ni ambalo ni zoezi ambalo limekuwa maarufu sana humu nchini, wengi wetu wakijihusisha na zoezi hilo. Awali penguzungumza naye uliniambia kwamba mtu anaweza kutumia yoga kupunguza uzito.
kabisa.
Vipi? Maana ni kupumua tu, sio? Na kuketi.
Ni kweli kupumua peke yake kwanza mtu atashangaa, unanifundisha kupumua wakati mimi najua kupumua.
No. Ndio hapo sasa.
Sasa nimesema ni science.
Aha.
Unapopumua na ukajumlisha, sasa tunakuja power yoga sasa, ukajumlisha kupumua, ukajumlisha physical aspect ya yoga yenyewe katika movement, hapo ndipo unapokuja sasa kupata joto ya ndani ya mwili ambayo inayeyusha mafuta yako na kuyeyusha zile misuli na muscles ambazo zimebana sana, kuachia hiyo fat na weight kutoka.
Naam. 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 Tuko na Vivian umeniambia awali studioni hapa mtazamaji, tuko na Vivian na pengine William.
Ndio.
Vivian yuko hapa sasa, nataka waonyeshe Wakenya waelewe haswa.
Ndio.
Unasema yoga inasaidia mtu kupunguza uzito, zoezi la kwanza.
Oh, asante.
Naam.
Zoezi la kwanza tutaanza nalo.
Naam, soma, tuko hapa hapa ndio tuweze kukuona vizuri.
Alright.
Naam.
Zoezi la kwanza tutaanza nalo,
Naam.
tutaanza na kitu cha kwanza huanza mimi kabisa kufundisha ni kuamsha mwili kwanza.
Naam. Aha.
Mwili umelala.
Naam.
So lazima mwili uamshwe, then mwili uweze kumove.
Naam.
So kwa kuanza tutaanza kuweka miguu yetu pamoja
Aha.
na tutanyoosha mikono yetu juu tuki breathe in, reach up. Ningependa nifanye pia kwa kumsaidia.
Naam.
Yes. Na una breathe out as you lean forward. Una breathe in, uki reach up to the ceiling kabisa, stretching your fingers.
Naam. Naam.
Na uki open your shoulders, lengthening your spine, na exhale forward bend.
Naam.
Hapo tunaamsha mwili. Inhale. Na una press miguu yako kwenda kwenye mat, ukienda juu kunyosha spine, kutengeneza space and exhale.
Naam. Aha, unaifanya kuwa rahisi sana.
Yes, tunaenda juu. Ukiona kwa movement ni rahisi, lakini bend magoti yako sasa uanze kuona moto unavyokuja kubadilika.
Naam. Aha. Aha.
Chair pose.
Aha.
And unaenda chair pose.
Aha.
Yes. Na hapo sasa ndipo unapoanza kutengeneza joto ya mwili.
Naam.
Yes. Utaanza kuona jasho kitoka ukinyosha kifua juu.
Aha.
Inhale, reach up through your fingertips and sink down.
Aha.
Exhale.
Aha.
Lift your 10 toes, feet together.
And shoulder wide. Inhale, reaching up and tucking your waist inside kidogo kutengeneza spine iwe straight.
Aha. Aha.
And exhale, sink down. Inhale, unanyanyua mguu wa right juu kidogo kupata balance, kuweza kuenergize mind yako, na exhale forward bend.
Na kwa mara ngapi natakana nikifanya zoezi hilo? Kwa muda gani kwa wiki ndio angalau niweze kuona mabadiliko?
Power yoga unashauriwa kufanya kila siku kwa sababu ni lifestyle.
Naam.
Unatakiwa kufanya mara tatu at least kwa siku, asubuhi, mchana na jioni pia kabla ya kulala.
Aha. Naweza kufanya yoga kama nimeketi?
Vizuri.
Na pengine Vivian vile vile angetuonyesha jinsi ya kuketi kama unafanya yoga. Najua ndio watu wafikiri pengine si kusimama tu, pengine nikiwa nyumbani na kijamvi changu.
Yes. Yes. Yes.
Je, naweza kufanya yoga kama nimeketi nikiangalia nikitizama runinga na watoto wangu?
Kabisa.
Naam.
Tutaenda kufanya yoga ya kunyorosha mgongo wako na kuondoa stress zote za mgongo mpaka kwenye kiuno chini, kwa sababu kiuno ndo hubeba kila kitu na kiko na matatizo sana kiuno na mgongo.
Naam. Naam. Naam.
Sasa tutafanya ukiwa umekaa chini, tuone pia jinsi ya kufungua misuli ya miguu na mapaja yako na mabega pia na shingo.
Naam.
So inhale, reach up through your sideways na mikono yako ende juu kabisa and lean forward toward your toes. Yes. Inhale, unaenda juu tena. Una reach up and exhale forward bend. Unaenda chini kabisa, unatulia hapo, unatuliza kichwa hapo.
Naam.
Unaweza ukashika pia toes zako na ukakaa hapo ukafanya breathing zaidi ya 5 au 15 ili kuweza kuamsha mgongo wako yote, kulainisha kiuno na kuondoa stress the lower body.
Aha. Aha. Kuna wale wanaugua maradhi ya saratani na mara nyingi wakifanyiwa chemotherapy huwa wanatatizika sana. Yoga inaweza kuwasaidia wao kupata kupumzika na kupunguza stress hizo zao pengine.
Vizuri. Yoga na saratani.
Naam.
Wataalamu wanaamini kwamba au wamesema kwamba ukitoa oxygen kwenye mwili basi huo mwili unakwisha.
Naam.
Na kansa au saratani inapokuja kusaidiwa na yoga ni kuweka ile oxygen kwenye seli za mwili ili ziweze kujitengeneza siku zote na kuzuia hizo side effect za kansa, na pia kusaidia katika kuponyesha wakati mgonjwa anatumia madawa.
Naam. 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 Naam.
So inaponyesha na inasaidia sana kupitia ile breathing ambayo ulikuwa umesema.
Aha. Je, yoga inazidisha umri, pengine naweza kuishi maisha marefu zaidi iwapo nafanya zoezi hili la yoga?
Yes. Ni swali muhimu sana.
Unajua kuna ongeza mazoezi na kufanya unaishi zaidi.
Ndio.
Je, yoga ni mojawapo ya zoezi hilo?
Naweza nikakwambia yoga ndiyo pekee inaweza kufanya kwa hivyo.
Naam. Naam.
Kwa sababu ya umri tunaoishi Afrika ni miaka michache.
Mhm.
Kwa power yoga ukifanya na ile oxygen ambayo una take in and out, inasaidia seli zako, akili yako, mwili wako na ile emotional yako usisahau, ili kuweza kuwa kwenye union, na hiyo inakufanya uwe maisha yenye furaha na uonekane mdogo kila siku, as long as your spine is flexible.
Naam. Mhm. Naam. Naam. Mhm. Mhm. Shida nyingi wanasema maradhi yanatokana na spine, uti wa mgongo.
Ndio.
Je, yoga imeweza kutibu wale ambao pengine wana matatizo ya uti wa mgongo?
Kutokana na experience nimeweza kusaidia watu wengi waweze kuondokana na matatizo ya uti wa mgongo.
Naam. Naam.
Ni kwa sababu ya uti wa mgongo, kama tulivyosema mwanzo, unabeba vitu vingi na ndio nervous system ya body.
Naam.
Kwa hiyo unapopitisha oxygen na movement, unatengeneza space kwenye mgongo, flexibility kwenye mgongo, unaondoa hizo tension na pinching zile za kukaa kwenye vipingili vya mgongo, unasaidia huo uti wa mgongo kuwa flexible, kuwa na afya na kukusaidia kukubeba katika kila movement yako ya maisha.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
So ni tiba ya uti wa mgongo.
So kwa sisi kina dada ambao kila siku tuko katika diet kwa lugha ya Kimombo ya kujaribu kupunguza uzito ama tulali usiku, tunajaribu mbinu ya kulala.
Ndio. Yes. Ndio.
Tutasaidika vipi angalau tujue tutamfuata William wapi tuweze kupata angalau usaidizi?
Wow.
Maana bado siku hizi diet hazifanyi kazi nasikia.
Uzito.
Naam.
Uzito bwana na kulala ni matatizo makubwa.
Naam.
Na watu huniuliza kwanza mara ya kwanza, je, hii yoga itanisaidia kupunguza uzito?
Aha. Kabisa nataka kujua bana.
Huwajibu hivi.
Naam.
Uzito si kilo unaweza kupima.
Mhm.
Uzito ni uzito wa maisha yako, kuanzia kwenye akili kuja kwenye hisia na kuja kwenye mwili.
Naam.
Kama hivyo vitu vitatu viko na uzito, tension, stress, fear Anxiety hizo zimejaa, stiffness ziko kwenye body, mind and emotions, then uzito huwezi kuepuka kwa sababu utakimbilia vitu vitakavyo kusaidia kuondoa hivyo uzito wa mwili.
Naam.
Na kulala, watu wengi hawalali na hutumia madawa ili waweze kulala, lakini from experience nikimfanyia mtu mmoja breathing ya 10 minutes, huyo mtu asubuhi huniambia nililala kama mtoto.
Naam. Kulala. Naam. Ngoja nifundishe kupumua, hiyo nataka kujua kwanza. Niko hapa, unajua umemfundisha Vivian hapa.
Yes.
Yeah, kupumua kiyoga sasa.
Kiyoga sasa. Okay, kupumua ni science nilivyosema, lakini kila mtu amezaliwa akiwa anajua kupumua.
Haya ulivyosema, Naam.
Haita make sense nikimfundisha mtu kupumua barabarani, lakini tunapumua vibaya sana na ni hatari sana jinsi tunavyopumua.
Naam. Naam.
Kabla hujaanza kupumua, sikiliza pumzi yako kidogo.
Funge macho ama hivi hivi.
Unaweza usifunge macho, sikiza tu pumzi yako, na si lazima ushike hivi.
Haya. Haya.
Yes,
Okay.
kidogo tu utasikia pumzi yako ni ya haraka
Ama ni ya pole pole.
ama ya polepole. Obviously ni ya haraka, halafu iko shallow, haiko deep. Sasa relax shoulder zako na weka macho yako kwenye focus ya kitu fulani. Okay, take a deep breathing. Inhale, drop your shoulder. Exhale. In, out. Fikisha breathing chini kabisa hapa ya mwisho. Inhale. Fungua tumbo yote kabisa. Exhale. Yes, hiyo ndio proper breathing ya power yoga.
Oh, bila shaka tena nasikia kidogo joto joto.
Yes.
Na mtazamaji, basi nilikuwa nafundisha zoezi la yoga hapa na mkufunzi wangu William, ambao tumeangazia swala hilo la yoga na jinsi ya kusaidia wewe kama Mkenya, haswa pale ambapo na matatizo pengine ya uzito ama hulali ama pengine mawazo yako yanakuwa mengi mpaka yanakutatiza. William anasema ukijihusisha na zoezi la yoga litaweza kukusaidia. Basi kabla sijatoweka, maana tutarudi tena kwa taarifa zetu nyingine, lakini nakugusia gusia tu uhondo wa baadhi ya taarifa zetu hii leo ni kwamba kwa wewe kuamini kabisa taarifa hii unahitaji kalenda karibu na wewe. Hebu tathmini, hujui kusoma wala kuandika, lakini Pascal Kibet aliye na umri wa miaka 22 amehifadhi kalenda nzima. Muulize tu tarehe yoyote katika kalenda na atakuambia ni siku gani. Hussein Mohamed basi amerejea kutoka Marakwet na taarifa hiyo, lakini sasa tupate kionjo kidogo cha Kibet.
2011 December ilikuwa tarehe 1 Thursday. 2010 December tarehe 1 ilikuwa Wednesday. 2009 December ilikuwa Tuesday.
2012,
2012 December tarehe 1 ilikuwa Saturday.
13,
13 December itakuwa 13 December tarehe 1 itakuwa Sunday. Tarehe 1 Jamhuri Day ilikuwa Tuesday.
2011,
Tarehe 1 Jamhuri Day ilikuwa Wednesday.
2013.
Tarehe 1 itakuwa Saturday Jamhuri Day.
Naam, hayo ni baadaye katika taarifa zetu za KTN. William, asante sana kwa kutupatia mafunzo na bila shaka tutazidi kuwasiliana na wewe.
Ndio. Nashukuru sana. Nashukuru sana nafasi ya pili ya KTN, asante sana.
Naam, asante sana basi mtazamaji kwa nasi, lakini vile vile Jumamosi hii niko naye mwanamuziki maarufu Juliani. Hey, kwa muda usio mrefu atakuwa hapa studioni, usiende mbali.